Na mpango wa serikali wa kuzindua mtandao wa Wi-Fi katika masoko, afisi za serikali na maeneo mengine kote nchini umeonekana kukumbatiwa na wakazi wa maeneo ambayo tayari yamepokea huduma hiyo ya bure kwa umma.
Naam, katika mji wa Mwingi, mojawapo wa maeneo ambayo yamenufaika na mradi wa serikali uliozinduliwa mwaka jana, wakazi wameelezea umuhimu wa teknolojia.
Na Marian Nyambura na taarifa hiyo.
Katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, wakazi na wafanyabiashara wamemiminika nje ya afisi za naibu chifu wa Mwingi Jumamosi hii. Siku moja tu baada ya waziri wa teknolojia na mawasiliano Eliud Owalo na mwenzake katika wizara ya utalii Penina Malonza kuzindua mtandao wa Wi-Fi katika mji huo.
Na nimekuja hapa kwa kutumia internet kwa advertise zile business mimi nafanya na biashara za wengine tuna connect kwa mitandao na internet naona inafanya mzuri.
Mbeleni tulikuwa tunatumia pesa tunaweka kwa simu tunanunua internet, lakini saa hii tunatumia free wifi, hakuna kutumia mambo na pesa.
Kulingana na wakazi hawa, mpango huu wa serikali kuweka mtandao wa intaneti wa bure kwa umma katika maeneo mbalimbali utawasaidia pakubwa katika utendakazi wao wa kila siku, japo wanasema kuwa nguvu za mtandao huo zinafika umbali wa mita chache tu.
Sasa hii iko hapa inatusaidia sisi wanabiashara. Kuna wale wanataka kufanya kazi wakiwa kwa nyumba, so kitu tunaweza omba serikali ni pia iweke yani huku kote ikuwe unaweza access ukiwa anywhere.
Wi-Fi iwekwe kila mahali na yangu ya kwa mimi nimepata wifi mzuri sana.
Tayari serikali imezindua mtandao katika maeneo tofauti nchini. Miongoni mwao ni miji ya Mwingi, Mutomo, Kitui katika kaunti ya Kitui, Sikhendu katika eneo bunge la Kiminini kaunti ya Trans Nzoia na maeneo ya Diani kaunti ya Kwale.
Tuko na mpango ya kuweka hizi wifi katika masoko 25,000 katika kila pembe ya nchi yetu ya Kenya, na lengo letu ni kuwezesha wakina mama wale wanauza mamboga kwa soko na vile vile vijana wetu ambao hawana kazi kupata mtandao ya bure. Wakina mama waweze kutumia mtandao kuuza bidhaa zao.
Maana ya hii mtandao ni kwamba sasa hii watu wa Mwingi umekonektiwa na watu wa Amerika na watu Canada na watu kila dunia yote. Namba 2, sasa hii inataka vijana. Ile kazi nilikuahidi kabla haijakuja, anza sasa kufanya kazi ya mtandao.
Mradi huu wa kuweka mtandao wa Wi-Fi katika maeneo ya biashara nchini ni miongoni mwa ajenda kuu za serikali.
We're going to have 25,000 hotspots around Kenya where internet is going to be free. We have done the first 50. By 2025, the Ministry of ICT promises me that by 2025, end of 2025, we will have 25,000 free internet spots in the Republic of Kenya where people can work without having to pay.
Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.